Sana TV.
Karibu sasa msikilizaji wa Sauti ya Quran popote pale ulipo, pamoja na mtazamaji wa Sana TV. Fursa nyingine Allah ametuwezesha kuweza kuipata ya kukaa pamoja na kujadiliana mambo muhimu kabisa yanayohusu toba na kwa ujumla katika muktadha na mazingira ya kutufanya turejee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi naitwa Jamil Poli, ni mtayarishaji wa kipindi hiki, na kila siku endayo kwa Mungu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan tunapata nafasi ya kuwa na kikao kama hiki. Sheikh Hassan Chizenga ndiye ambaye anatupatia nafasi ya kuyajua mengi sana kwa kuhudhurisha mada zinazohusu masala ya toba, na tayari amekwisha kuingia ndani ya studio. Sheikh Hassan, karibu sana.
Asante sana. Nichukue nafasi hii kuamkia wanaonitazama ya Sana TV, kiwaambia assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh, habari za pilika na za toka jana?
Tumshukuru Mungu, ni wazima na Mungu katujalia, tupo tena hapa katika kipindi ambacho mimi nakiona kama vile ni boti ya uokozi ama chombo cha uokozi ambacho kila kikipita katika bahari ambayo kuna sisi waja wa Mwenyezi Mungu, kuna ambaye anadandia na kutoka katika kuangamia ashike njia ya kuokoka.
Ndio. Ndio.
Mwenyezi Mungu atujalie. Labda tu niwapashe habari wasikilizaji wetu, yule ndugu yetu aliyepiga simu jana akazungumzia kuhusu habari ya kwamba yeye anataka asilimu. Je, inawezekana? Baadaye tukampa namba, Mwenyezi Mungu alimjalia alisilimu siku ule ule, na mchana wa leo nimekutana naye tukazungumza zaidi, na kile alichokuwa anakihofia hakukihofia tena, ile kwamba mama yangu atasema nini, anaweza akanilani.
Alhamdulillah. Maskini.
Mimi nikamwambia sio lazima ajue, na ni kweli hilo lipo. Lakini baada ya kusilimu tu dakika 5 alimpigia simu mama akamwambia mimi nimesilimu. Hakutaka tena kumficha, na alichukua ushujaa wa moja kwa moja na akanifata na akanambia, sasa wapigie baba zangu wakubwa wadogo ambao wanadhania mimi sio Muislamu wajue mimi ni Muislamu. Kusema kweli hili inatia moyo kwa kuona kwamba hatupotezi wakati bure.
Sana.
Na leo tutazungumza pia, naomba wale watakaosikiliza kila mmoja niwe kupata manufaa, na mimi namuomba Mungu anipe fasaha na taufiki katika kuzungumza.
Amin.
Ili nuru iweze kuingia katika mioyo ya watu.
Kwa hivyo Shekhe, kwa neno la haraka, kipindi cha jana kimeleta matunda makubwa.
Naam.
Umemzungumzia huyo wa kwanza, lakini wa pili alipitia mikono yangu kuweza na yeye pia kuingia katika Uislamu.
Mashaallah.
Na alifuatilia kipindi cha juzi, yeye alifuatilia cha juzi.
Ndio.
Na bahati mbaya namba zile tulizotoa alikuwa hakuna akili vizuri, kwa hivyo alifanya juhudi jinsi alivyoweza, akatafuta namba zetu, akanieleza mambo mengi, lakini kubwa zaidi ilikuwa ndio hilo la kuweza kuingia katika Uislamu. Na yeye mwenyewe anasema, bwana, mimi nilipewa mtaji wa biashara na watu wa upande wa pili walikuwa wakinisaidia kwa sababu maisha yangu yalikuwa niko dhalili sana. Sasa akataka kujua bana, vipi itakuwaje? Nikamwambia wewe muogope Mungu kwanza kabla ya kuogopa hawa au kufikiria haya ya kidunia. Kwa hivyo Sheikh Hassan, kama ambavyo umesema kwa neno zuri, kipindi hiki sio kipindi cha kukiona cha kawaida, kwa sababu kinawafanya watu wabadilike na kuwa watu wema. Kwa hivyo tumshukuru Mungu, jana tumewaingiza watu wawili katika Uislamu, na bila shaka na leo pia wanaweza kupatikana wengine, lakini kubwa na sisi tulio katika dini, maana yake kipindi hiki kitubadilishe, tuwe sasa watu wazuri, tuwe vipenzi vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, Sheikh Hassan, leo tunaenda wapi?
Leo tunaingia katika jambo, nimevutiwa na hao waliosilimu.
Ndio.
Sasa nataka Waislamu nao Wasilimu tena upya.
Ala.
Ndio. Mimi mwenyewe ikiwezekana nsilimu zaidi upya.
Ndio.
Na watakaonisikiliza wasilimu tena upya. Kivipi? Nianze kwanza kumhimidi Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa.
Alhamdulillah. Alhadi ila rashad. Na mhimidi Mwenyezi Mungu mwenye kuongoza watu katika uongofu, ambaye katushushia Qurani na akatushushia, akatuletea Mtume Muhammad kutueleza na kutufanya tuweze kujua dini yetu.
Sallallahu alaihi
Rehema na amani zimwendee Mtume mwenyewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye ambaye hakuna kilichokuwa na kijali zaidi ya kwa katika kuona kwamba watu wanaongoka na kufuata njia ya haki.
wasallam.
Yeye ndio alisema, wallahi lau kama wataniwekea jua mkono wangu wa kulia na mwezi mkono wangu wa kushoto, ili niache kazi hii ya kuelekeza watu, nisingeacha mpaka nife. Kafanya kazi nzuri sana mtume wetu, Mungu amshushie rehema na amani.
Amin.
Na leo tuko katika mtindo huo huo, na sisi katika maisha yetu tunayoishi tunatakiwa tuna mchango wa kuweza kuifanya dini hii ifike kwa wenzetu. Sasa mada yangu ya leo nataka nizungumzie kwamba sisi tuliozaliwa kwenye kwanza hawa waliosilimu jana, na natarajia watakuwa wanasikiliza, wajue kusilimu kwao kusije kukaa kule kwa kienyeji yenyeji kama tulivyo Waislamu wengi. Kuna siku ambayo unatakiwa usilimu tena. Yaani wewe ushasilimu ni Muislamu, hasa sisi ambao tumedhaliwa katika Uislamu, kuna siku ambayo twatakiwa tusilimu kwa dhati upya.
Ndio.
Na haya hayatuanza na sisi, bali yameanza na wengi waliokuwa huko nyuma. Ni kwamba mtu anaposilimu huwa hana ule Uislamu wa kina ambao unaotakiwa hasa. Hasa sisi ambao tumezaliwa babu Muislamu, kama mimi ni Hassan bin Said bin Hassan bin Said bin Hassan, utakuta kwamba mababu unawakuta kama watatu, wanne, watano, sita, saba, wote ni Waislamu. Ukikuta kama hivyo utamkuta mtu kama huyu kaufuata Uislamu kwa sababu kakuwa nao, na ndio wengi jinsi tulivyo. Mtume alipokuwa anawasilimisha watu katika zama zake, alikuwa anawasilimisha kwa viapo. Tena anamwangalia mtu jinsi alivyo, kama ana ukubwa na ujabaruti na ambia na kutaka usilimu na uchukue kiapo kwamba utakuwa na mtiifu na mnyenyekevu na ambaye hutofanya dhambi hii wala dhambi hii wala dhambi hii wala dhambi hii, na kwamba wewe utakuwa ni mtu wa peponi ukitekeleza hilo. Mmoja katika mmoja wapo katika watu waliosilimu akasema kwamba bayatu Rasulullah, nimechukua kiapo cha utiifu kwa mtume kwamba ili Mungu anipe pepo kadha wa kadha kadha, na akanichukua ahadi kwamba nikidondosha bakora yangu nikiwa juu ya farasi sitomtuma mtu aniokotoe anipe, ila nitashuka mwenyewe kuichukua. Unaona viapo alivyokuwa anachukua hawa watu, yani kuna kitu ambacho anaongezewa kuvunja jeuri yake na kuvunja tamaa yake na kuvunja vile ambavyo nafsi yake inavitaka. Sasa sisi ambao hatukutana na mtume wala hatukusilimishwa na mtu na wala hatukuchukua kiapo chochote wakati wa kusilimu kwetu, kuna siku sisi wenyewe tunatakiwa tukae tuchukue viapo hivyo sisi wenyewe. Kwa hiyo sisi tulioamini tunatakiwa tuamini tena, sisi tuliosilimu tunatakiwa tusilimu tena, na kama hatufikii kufanya hivyo, basi tujue kwamba tutafika kwa Mungu tukiwa wapungufu. Katika visa hivi vya waja wema waliotangulia, Kuna wengi ambao wametueleza kama hivyo. Kwa mfano, unamkuta mtu ni Muislamu kweli kama sisi, twaswali, twafunga, mfano kama Ramadhani imeingia, wengine imekuwa kama fashion vile, unaingia unafunga kweli, lakini katika mchezo kama ulivyokuwa ukicheza siku zote, haujawa lugha ya Kiingereza, hujawa serious vile inavyotakiwa hii. Sasa waliotangulia nyuma hata nao walisilimu hivyo hivyo, bali nitaanza na kama vile Umar ibn al-Khattab. Umar ibn al-Khattab yeye alisilimu na akafanya mpaka siku ile anasema, mimi naondoka Madina, mwenye kutaka mama yake afiwe na mwanawe, mwenye mke amkose mumewe, basi akutane na mimi. Pale tunamuona ni Muislamu mwenye nguvu kweli kweli, lakini alikuwa bado hajakamilisha ukamilifu wa imani. Na ndio maana katika Qur'ani kuna aya ambayo inayosema qalatil a'rabu amanna, wamesema Waarabu wa Madina wameamini, kullam tu'minu, sema hamjaamini, walamma yadkhulu al-imanu fi qulubikum, mpaka imani ingie katika mioyo yenu. Sasa Umar katika kuamini kote alikuamini, kuna siku ambayo alizungumza na Mtume, ndio akamwambia Umar, leo ndio umeamini. Na ni pale alipojisikia raha ya imani. Sasa hapa namtaka kila muumini alipo popote ajipime.
Ndio.
Je, hana hatua ya kutakiwa kupiga mbele na kuamini kikweli? Mwangalie Umar anamwambia Mtume, mimi ninavyokupenda wewe nakupenda kuliko kitu chochote duniani, labda nafsi yangu. Aliposema hivyo Mtume akamwambia, la ya Umar, hapana ya Umar, mpaka ufikie kunipenda kuliko unavyoipenda nafsi yako. Yaani ufikie kumpenda Mtume kuliko unavyoipenda nafsi yako. Umar akatulia kidogo, baadaye akasema, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, sasa nakupenda kuliko ninavyoipenda nafsi yangu. Pale ndipo Mtume akamwambia, alana ya Umar, leo ndio umeamini kidhati. Kwa sababu muumini wa kweli hawezi kuwa ni muumini wa sawa sawa mpaka afikie kumpenda Mungu na mtume wake kuliko anavyopenda kingine. Uthman bin Madhun, yeye sababu yake ya kusilimu ni kwamba Mtume alikuwa na tabia njema sana. Kwa hiyo alimshawishi kwamba asilimu. Kila mtu kwamba asilimu, mimi mtume wa Mungu. Sasa kwa heshima ya Mtume, Uthman bin Madhun hana haja ya kusilimu, lakini anambia sawa sawa, ngoja mfikirie, nipe siku. Basi wakutana siku nyingine, bado nipe muda mfikirie tena. Anakaa, alafu naomba nipe tena. Sasa siku hiyo akamwona Mtume kwa mbali kule, akasema leo tena nimwambie anipe muda? Hapana, ngoja nimdanganye, nishakubali kusilimu. Akaamba nimeshakubali kusilimu. Akasema sema ashhadu an la ilaha illallah, akasema ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, lakini alikuwa hajasilimu kiukweli, lakini akaingia kwenye kundi. Ndivyo sisi tulivyo, yani tumeshaingia kwenye kundi, tunaswali, tunafunga, inatutoa nongonongo zile na magambagamba tuliokuwa nayo, tunakuwa katika Uislamu. Lakini kuna siku Uthman bin Madhun akasilimu kweli. Ilikuwaje? Siku alipofikiria kwa kina aya inayosema inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar, kwamba Mungu anaamrisha uadilifu na kutendeana wema na kuwatendea wema ndugu wa karibu. Akaifikiria, hivi Mungu anaamrisha hivi, mi bado sijasilimu kwa dhati, nimesilimu kiuongo uongo. Akaamua leo naingia kwenye Uislamu kwa dhati. Akiwa peke yake akatoa shahada kwamba ameingia kwenye Uislamu kwa dhati, mpaka akawa imani yake imekuwa nzuri sana. Anasimama usiku wake wote karibia ila kidogo, anafunga michana mingi. Hata pale alipokufa binti wa Mtume, Mtume aliyemwambia mwanawe aliyefariki ambaye anakwenda kuzikwa, wakati anakwenda kuzikwa akamwambia, haya, nenda kakutane na wenzetu wema waliotutangulia huko peponi, Uthman bin Madhun. Ni baada ya kusilimu kikweli. Si tunaelewana kwamba sasa wewe uchukue kiapo wewe mwenyewe. Labda niwatafsirie kidogo kiapo cha Uislamu kilivyo. Kiapo cha Uislamu jinsi kilivyo ni kwamba Mtu unaposema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, unakusudia kwamba Mungu, mimi kuanzia leo nimekuuzia mwili wangu, kila kitu changu, nafsi yangu, mali zangu, kila kitu changu si changu tena, ni chako wewe Mungu. Ndio maana ya la ilaha illa Allah. Na utaikuta iko kwenye Qurani katika Surat At-Tauba aya 111 pale Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, ishtara minal mu'minin, ameununua kutoka waumini, anfusahum, kanunua nafsi zao, wa amwalahum, na mali zao, bianna lahum janna, kwamba wao watakujalipwa pepo. Yuqatiluna fi sabilillahi fayaktuluna wa yuqtalun wa'adan alayhi haqqa. Mungu anasema hii ndio ahadi ya waumini wote. Fi Taurati, kwenye Taurati ameweka wazi jambo hilo. Wal Injil, na katika Injili kaweka wazi ukweli huo kwamba muumini wa kweli ni yule ambaye nafsi yake siyo ya kwake wala mali zake si zake, bali vyote mali ya Mungu wake, yeye ameviuza kamuuzia Mungu, anangojea kupewa pepo. Faman afa biahdihi min Allah, yule atakayetekeleza ahadi yake hiyo kwamba Mungu, mimi nimekuuzia hii nafsi yangu ni ya kwako, huu moyo si wa kwangu, ni wa kwako, mali zangu, viwanja vyangu vyote nilivyokuwa navyo si vyangu, ni vyako wewe Mungu. Akawa mkweli kivitendo kuthibitisha kwamba yeye nafsi yake si yake, bali ni ya Mungu wake. Yani kivitendo akaonekana hivyo, basi huyo ndio atakayeingia peponi. Ama yule aliyesema la ilaha illallah akawa hajui maana yake ni nini, akadhania ni wimbo, akawa anaishi tu kishabiki, halafu matendo yake hayaonekani kama kamuuzia Mungu kila kitu chake, huyu hajaamini. Ndio maana leo nasema hivi, wale wawili jana wameamini, leo ni siku ya sisi tulioamini na sisi tuamini.
Ndio.
Sasa pamoja kwamba utangulizi unakuwa kama ni mrefu, lakini si mrefu hivyo, ni kwa sababu ya kuweka jambo wazi. Nitoe mfano wa mtu ambaye alikuwa kaamini kimwa yangu mwa yangu kama sisi tulivyoamini, alafu siku alipokuja kuamini kiukweli sasa Muislamu aliyoamini kiukweli ni mtu mwingine kabisa kabisa, hafanani na viumbe tu wa kawaida. Msikilize Bishr bin Harith al-Hafi namna siku alivyoamini kiukweli. Bishr bin Harith al-Hafi tunamtaja ni mtu ambaye jina lake anaitwa Bishr bin Harith bin Abdurrahman bin Ata bin Hilal Almarzui, ambaye akiishi katika mji wa Baghdad, na inasemekana amekufa mwaka wa 27 227 ndio mwaka aliokufa. Kwa hiyo katika zile kuruni, karne bora, khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, yuko katika karne hiyo. Sasa alikuwaje? Yeye alikuwa kama sisi vijana wa sasa yenye mnaonisikiliza mlivyo, magari yenu mkipanda mnaweka mamiziki yapige mpaka yule aliyoko nje anajiuliza, he, moyo wangu umeshtuka kwa kusikia sauti, waliomo kule kwenye gari wakoje? Si ndivyo vijana walivyo? Sasa naye alikuwa kama hivi, anatoa hadisia mwenyewe, na sababu ya kuhadisia ni swali aliloulizwa. Aliulizwa kwamba ma kana badu amrika, jambo lako la kusilimu kiukweli lilianza vipi? Lianna ismaka baina nnasi kaannahu ismu nabii, kwa sababu wewe tukiangalia jina lako na sifa zako zilivyoenea kwa watu utadhania kama vile nabii, kama unavyosikia Idris, kama unavyosikia Nuhu, kama unavyosikia, umevuma sana wewe. Kwani ilikuwaje kuwaje mpaka mwenzetu kapata bahati ya kuamini hivi? Qal, akasema hadha min fadlillah. Amejibu vizuri, hizo ni fadhila za Mungu ampa mtakaye.
Kila Muislamu asilimu upya. Wewe Muislamu unasikiza, unataka usilimu upya. Unasilimu
vipi upya? Kwa mtindo wa huyu Bishr ibn Harith al-Hafi ambao nitaeleza kisa chake, ambaye alipoulizwa, mwenzetu, mbona jina lako limekuwa tukufu sana? Tutakuja eleza mambo Bishr ibn Harith alivyokuwa. Yani ilikuwa hata akichukua Mkungu wa ndizi, akasema mkungu wa ndizi mzuri, basi zile ndizi ukizichukua ukampa mtu akala naye awa mcha Mungu. Kwa ile ndizi namna ilivyoguswa imeguswa na huyu mcha Mungu. Ndio maana watu wakasema, wewe mbona kama nabii mwenzetu, kwani ilikuwaje mpaka ukatuzidi? Wote sisi tumezaliwa kwenye, huyu kazaliwa na watu ambao ni Waislamu yaonekana, lakini baadaye akasilimu upya, ambako ndio hicho kitu tunachokitaka leo baina yangu mimi na wewe Muislamu Muslimu. Haya, turudi kwenye kisa chake, ilikuwaje? Akasema aqulu lakum, niwaambie ni nini juu ya kusilimu kwangu kiukweli. Kuntu rajulan ayyara, mimi nilikuwa mtu wa hovyo,
wa harakati na mahoka yasiyokuwa na mipaka, swahibu aswabia, mtu wa ushindani. Fajuztu yauman, siku moja Mwenyezi Mungu akanijalia natembea barabarani. Sikilizeni hicho, hiyo ndio sababu zenyewe nyingine za kwa dogo sana za kuongoza. Nikapita njiani nikaona karatasi imedondoka chini kama kawaida tu, nikaokota, nikiona karatasi gani, ngoja nione. Na unajua katika zama hizo karatasi ni mara chache kupatikana, pengine ni karatasi ambazo sio kama hizi za kwetu.
Farafatuhu, nikaichukua ile karatasi kuiangalia, nikakuta imeandikwa Bismillahir Rahmanir Rahim. Nikasema jina la Mungu hili Bismillahir Rahmanir Rahim. Nikaipangusa mchanga, nikajaribu kuweka usafi, lakini imechafuka kwa sababu imeanguka chini, lakini nikaipangusa. Famasahtuhu wajaltuhu fi jaibi, nikasema jina la Mungu haliwezi kukaa chini, ngoja niweke mfukoni. Akaliweka mfukoni. Akatoka akili kamwambia kama utani vile, mimi mfukoni mwangu sina dirhamu mbili mimi. Sasa jina la Mungu kama hili limedondoka chini, na siku hiyo nilikuwa similiki nyingine ile hizo dirhamu. Fadhahabtu ila atarin,
nikaenda katika duka la wauza uturi. Fasharatu bihima ghalia, nikanunua kwa hizo dirhamu mbili uturi
unaitwa ghalia, yani wa thamani zaidi kuliko nyuturi nyingine zilizomo katika ile duka. Nikasema neno la Mungu ili ngoja nilipake harufu nzuri. Nikalipaka harufu nzuri, nikawa najisikia raha ile kuipulizia ile karatasi, sio kuipuliza of course, wakati hakuna hizo za kupuliza, lakini ile kuipaka uturi ile karatasi, nikawa najisikia raha. Nikachukua lile neno nikaenda nalo mpaka nyumbani, nikaliweka mahali pazuri. Usiku nilipolala, faraitu fil manami, nikaona usingizini, kaanna qailan yaqul, kama vile sauti inanambia, ewe Bishr, umenyanyua jina letu ulilokuta limetupwa chini ukaliokota na ukaamua kulitia manukato, basi na sisi tutakutia manukato hapa duniani na kesho akhera. Kaota ndoto hiyo yote akaiona ndoto ya kawaida, basi kaendelea na mambo yake.
Lakini tena akaendelea na magomagoma yake na ujinga ujinga wake na mambo yake. Siku hiyo pakapita,
yani huki anna Bishran kana fi zamani lahwi, imepokewa kwamba Bishra alikuwa katika zama za upotevu wake hivyo hivyo akiendelea. Wa indahu rufaqauhu, na pale katika nyumba yake siku hiyo akayuko na marafiki zake, yashrabuna wa yatibuna fajaza bihim rajulun min as-salihin, wakawa wako kwenye jumba lao hilo, yani kama geto la vijana wenye geto. Jamani, msikilizeni mwenzenu alikuwa kwenye geto anageuka kuwa walii wa Mungu mkubwa. Huyo alikuwa ni Muislamu, sio kwamba hakuwa Muislamu. Alikuwa Muislamu kama mimi na wewe, lakini alikuwa anaishi kama mimi na wewe tunavyoishi. Alikuwa hajaamua kwamba Muislamu kweli. Lakini naomba kabla sijaelezea, naomba na wewe leo uamue na utie maamuzi uwe Muislamu wa kweli moja kwa moja.
Sasa siku hiyo akapita mcha Mungu mmoja katika ile sehemu, fadaqa albab, akapiga hodi, fakharajat ilaihi jaria, kikatoka kijakazi kutoka mule ndani.
Faqala, yule kijakazi akasema yule mtu kumuuliza yule kijakazi, swahibu hadhihi dar hurun am abdun, ewe binti uliotokeza, hivi huyu mwenye nyumba ni mtu huru au mtumwa? Nakuuliza. Akasema, we mzee, kwani wadhania vipi? Wewe wadhania kwamba ni mtumwa? Bal hurun, ye ni mtu huru.
Yule mtu akamjibu kwamba hata mimi nakubali huyu ni mtu huru. Angekuwa mtumwa wa Mungu kama sisi tulivyo watumwa, angekuwa na adabu za kitumwa. Ujumbe kwako, lau wewe ni watu wengi wa Tanzania wote tusema tulipata uhuru mwaka 61, kwa hiyo ni Watanzania huru. Hao wanaosema uhuru ni wao, sisi ni watumwa wa Mungu, na mtumwa ana adabu za kitumwa. Ukitaka angalia sinema yote inaonyesha watumwa walivyochukuliwa, namna walivyokuwa wanaishi, tabu walizokuwa wanapata, utiifu waliokuwa nao kwa bwana wao. Wewe ndivyo unavyotakiwa uwe kwa bwana wako. Sasa akamwambia hata mimi naona huyu kweli ni huru. Angekuwa mtumwa kama sisi tungekuwa na adabu ya kitumwa, kama vile Waswahili wasemavyo, hata katika baadhi ya magari imeandikwa yatima hadeki. Yaani mtoto yatima anadeka, anamdekea nani? Sasa sisi ambao ni watumwa wa Mungu, ambao Mwenyezi Mungu kanunua mali zetu na nafsi zetu na kila kitu chetu, vyote ni mali ya Mungu, sisi tunatakiwa tuwe na adabu ya kitumwa. Lakini tunavyoishi katika hii dunia hatuishi kama watumwa.
Baada yule mzee akaondoka akaenda zake. Bishir kwa mbali alikuwa yuko ndani, kasikia yale mazungumzo, akatoka akamuuliza yule kijakazi, wewe kuna mtu amebisha hodi hapa? Ndio. Alikuwa anazungumza na wewe nini? Akasema,
Aliniuliza huyu mwenye nyumba ni huru au mtumwa? Wewe ukamjibu nini? Akasema nikamjibu, wewe unadhania ni mtumwa, ni huru. Yeye akasemaje? Sasa yeye akasema hata mimi naona huyu ni huru. Angekuwa mtumwa wa Mungu kama sisi wengine, angekuwa na adabu ya kitumwa. Kwa sababu gani? Nyumba ya Magoma ni tu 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 ku ku ku. Mtumwa huyo ambaye nafsi yake ni mali ya Mungu, mali zake zote mali za Mungu, afu kamwahidi kwa mali za Mungu zitatumika vile Mungu atakavyo. Huyu kweli ni huru. Angekuwa mtumwa kama sisi, angekuwa na adabu za kitumwa. Akamuuliza huyo mtu kaenda wapi? Ambaye akashika njia hii. Bishiri akatoka pale pale kumfukuzia yule, lakini ili asimkose hata viatu akawa hakuvaa, akatoka amkimbiza tu, akaenda mpaka akamkuta. Alipomkuta akamwambia, we mzee simama.
Akasimama. We ndio ulipiga hodi katika ile nyumba? Akamwambia ndio. Ehe, ulipopiga hodi ilikuwaje? Anta alladhi waqafta bilbabi wa khatabta aljariya, we ndio ule uliosimama katika uliogonga hodi na ukazungumza na yule kijakazi wangu.
Qala naam, akasema ndiyo. Qala aida alayya alkalam, naomba urudie yale maneno uliozungumza na yule binti. Faadahu alayhi, akarudia yale maneno akamwambia, nimemuuliza wewe, huyu mwenye nyumba huyu na ujeuri huu aliokuwa nao ni huru au mtumwa? Akanijibu kwamba wewe wadhania ni mtumwa, huyu ni huru. Nikamwambia naam, hata mimi nakubali huyu ni huru. Angekuwa mtumwa kama sisi tulikuwa tumeona Mungu, angekuwa na adabu za kitumwa. Basi Bishir aliposikia yale maneno, ile chembe dogo ndogo ya Uislamu ambayo aliyokuwa nayo na ile amali nzuri aliyoifanya kuokota ile karatasi, ndio ikawa ndio siku yake ya kufanya kazi, na leo ndio siku ya wewe na wewe Uislamu wako uamke. Angalia ukiipitisha siku ya leo, huenda usiipate tena. Bishiri akasema bali na mimi mtumwa, bal abdun, bal ana abdun, abdun, abdun. Akajitupa chini akajigaragaza kwenye udongo kuambia mimi kweli ni mtumwa, kama watumwa wanavyogaragazwa chini, na mimi ni mtumwa, mimi ni mtumwa. Na kilio kikamchukua pale, mimi ni mtumwa, mimi ni mtumwa. Aliponyanyuka pale akawa sio Bishiri yule tena.
Ni Bishiri mwingine mcha Mungu wa juu. Akarudi kwenye ile nyumba, akamwaga pombe zote, akaharibu magoma yote. Kuanzia pale akawa mcha Mungu wa daraja ya juu kabisa, katika kiwango cha kwamba muumini kweli akiwa ameamini kweli anakuwa kamuuzia ye Mungu wake wakati wake, muda wake, mwili wake, mali zake, akili zake, vipaji vyake, kila kitu chake ni mali ya Mungu wake. Anataka akione kinatumika kwa ajili ya Mungu wake. Inasemekana Bishri baada ya pale alipoviona viatu akasema, sitaki viatu tena kuanzia leo, nivae viatu, bali wakati kwangu ni ule nilipokuwa sina viatu, pale Mungu alipofanya suluhu na mimi akanikubali nikamja wake. Sasa kuanzia pale akawa mcha Mungu wa wacha Mungu,
akawa ni nuru ya watu. Watu chungu mzima wamesilimu kwa ajili ya mawaidha yake. Wakati mwingine hata kuna kisa kimoja miongoni mwa visa vya toba vilivyomuhumu. Kuna shenzi moja ambalo halijamuuzia Mungu mali yake, lakini laitwa kama Muislamu eti. Halijamuuzia Mungu mwili wake wala mali zake, lakini lajiona Muislamu. Basi kile kichaa chake siku moja likaamua limfuate mwanamke mmoja mzuri, akamwona tu, wewe msichana, wewe mimi nakwenda kuzini na wewe leo. Kwa sababu temi lina mijiguvu, likamkamata yule mwanamke, linaondoka naye bwana. Watu wanaangalia tu, linaondoka naye. Huyo binti kila anavyotaka kujikakamua hawezi. Bishri akawa yuko karibu, akaona ile hakuna mtu anayemsogea mtu, yeye akaenda karibu akampiga kibega, tukamwambia muogope Mungu alikuumba. Alafu akaenda zake. Yule mtu akashtuka, nani kanipiga kibega? Nani huyo? Akaambia Bishri huyo. Bishri. Nikimuona kesho itakuwaje? Yule mtu akaanza kulia pale pale, akawa naye akabadilika, akawa mchaji pale pale, akawa ndio ikawa safari na yeye ya kusilimu kikweli, kaanza kwa kibega tu. Sisi tuhangaika hapa kwa kupiga visa kila siku usiku, lakini maskini huenda hatufikii katika kile kibega cha Bishr bin Harith al-Hafi.
Kwa hiyo jamani, muumini yote anatakiwa aamini tena upya. Ni lazima ufikie unachukua ahadi wewe mwenyewe ya kwamba mimi kuanzia leo ndio nasilimu upya, na kusilimu kwangu upya, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah,
na kwamba kuanzia leo mimi wakati wangu, mali yangu, viungo vyangu, mali zangu na kila kitu changu ni mali ya Mungu wangu. Mungu utaniona ninavyokuhakikishia kwamba vitu hivi ni vyako wewe. Ukishafanya hivyo utakuwa umeamini kikweli. Na msemaji mmoja amesema, wallahi ma awalu yaumin fi hayatika yauma waladatka ummuk. Nikwambie siku ya birthday yako ambayo watu wanaifurahia, siku hii ndio niliozaliwa, birthday yangu, sijui nini. Siku ya kwanza uliozaliwa wewe sio ile aliyokuzaa mama yako, ila ni siku ulipochukua ahadi hii ukamjua Mungu ukweli wa kumjua, ndio siku yako ya kwanza ya kuzaliwa kwako. Sasa hapa kwa maneno haya ya msemaji, kuna watu wanakufa kabla hawajazaliwa. Kwamba anaishi na Uislamu ambao mwayangu mwayangu mpaka anakufa hajasilimu. Jana wamesilimu wawili, naomba na sisi leo tusilimu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Msikilizaji wa Sauti ya Qur'ani, mtazamaji wa Sana TV, kwa hakika tumefuatilia kisa kwa ukaribu zaidi na tumepata manufaa katika mengi ambayo yamepatikana ndani ya kisa hiki. Silimu kuwa Muislamu, lakini kuwa na imani na uamini tena, na kwa ujumla tunatakiwa kurejea kwa Mwenyezi Mungu kila fursa tunapoipata. Wakati mwingine tunatakiwa tuitumie vizuri kabisa. Shekhe amekwisha kamilisha eneo lake la kwanza la kuhudhurisha yale ambayo ameandaa, na eneo la pili sasa ni la kwako kupiga simu na kuweza kutoa mawazo yako, na kama una swali basi liwe limegusia haya haya masuala ya toba, kumkosea Mwenyezi Mungu na kisha kurejea Kwake. Tunaomba sana tuzingatie hilo ili kuepusha kukata simu za watu na kupoteza muda. Hapa kipindi kinazungumzia watu namna gani wanaweza kurejea kwa Mola wao. Tumemkosea Mungu mambo mengi mno. Vipi hivi ulishakaa ukajiuliza, mimi nikiondoka leo na haya madhambi niliyoyafanya nitafikia wapi kwa Mwenyezi Mungu? Nitakwenda kumtazama vipi Allah? Hayo ndio mambo ya muhimu ambayo unapofuatilia kipindi kama hiki unatakiwa ujitafakari nayo. Kwa hivyo tafadhali, karibu sana. Nambari za kutupigia ni 0673 88 66 60, 0673 88 66 60. Nambari hiyo sasa naomba uitumie, upige simu moja kwa moja ikiwa unafuatilia kipindi hiki, una swali lako, tafadhali njoo liulize linalohusu toba, ama kama kisa umekifuatilia, nini ambacho umejifunza kupitia kisa kama hiki, tafadhali, yote kwa yote tunakukaribisha. 0673 88 66 60, 0673 88 66 60. Hiyo ndio nambari ya kuweza kunipigia hapa. Tafadhali karibu tuzungumze kwa pamoja. Bila shaka kwenye laini hapa tayari tuna msikilizaji. Halo,
Waalaikum warahmatullahi wabarakatuh.
karibu sana bwana.
Mimi naitwa Mahmudu Ngasinda kutoka Mbagala Chamazi.
Karibu.
Mimi natoa mfano kwamba nazungumza nasema hivi. Kwa mfano mimi nimefanya madhambi mwaka jana, mengi ndio nimeyafanya. Mwaka huu nimeamua nitubu yale niyaache na mengine yajao hivi niache, niwe mwenye mstari moja kwa moja kizani. Hii ninaruhusiwa?
Okay. Haya, nadhani ndio maana ya kueleza ama kuwa na kipindi kama hiki, na hafanyi mtu toba ila kwa yale ambayo alishafanya tayari. Labda Sheikh, kama kuna cha kuongeza.
Hakuna cha kuongeza ila kusisitiza tu kwamba Mungu unatakiwa utubu kwa sharti zile ambazo tulizozitaja.
Ndio.
Kwa uchache nasema kwamba ujute kwa nini ulimwasi Mungu. Yaani wewe Mungu umemuuzia, tuseme binti wa kike kamuuzia Mungu nafsi yake, halafu nafsi yake mwili wake wote, wewe unakubali ukae uchi, mtu mwingine aone Mungu mwenye mwili wake atakavyo. Ajute kwa nini mmemchokoza Mungu, aupeleka huko mwili wake, ajute kwa nini kafanya hivyo. Ama kijana handsome ajute kwa nini. Akishajuta aache asifanye tena, alafu azimie kutokurudia tena makosa yale aliyoyatenda, ndiyo toba. Akifanya hivyo Mungu kaahidi kwamba wenye kutubu kiukweli madhambi yao nitayabadilisha yawe mlima wa thawabu. Ya. Kwa hiyo tubu bwana, sio kwa mwaka mmoja au miwili, hata kama ingekuwa miaka 40, hata kama miaka 60, mzee wa miaka 60 anatusikia, akitaka anatubu hapa, Mungu atabadilisha yote ya miaka ya nyuma.
Sawa sawa.
Mungu atujalie tutubu.
Amin. 0673 88 66 60. Na kuomba piga nambari hiyo, una swali linalohusu masala ya toba, tafadhali karibu. Na kama kisa umekisikia, una lolote la kuzungumza, nini umejifunza, basi tunakukaribisha kwenye laini. Salamu alaikum. Karibu sana bana, tungeomba sasa uzime redio ili kuondosha mwangwi huo.
Sawa, nimeshazima.
Bado
Ndio mfumo wangu. Habari za hapo studio?
mzuri, karibu sana.
Sawa, mimi nauliza hivi, nitambulishe majina au niulize swali moja kwa moja?
Tuambie jina lako nani?
Mimi naitwa Majid Khatibu Kabunde
Sawa
wa Dar es Salaam Chamazi kwa Mapunda.
sawa.
Swali langu ni hivi, mimi wazazi wangu walionilea walikuwa ni watu ambao katika miongoni mwa viongozi katika Uislamu, walimu madarasa kufundisha watoto, na mimi mwenyewe nimepata elimu hapo kidogo, pia nikaenda kwa walimu wengine.
Ndio.
Sasa imefikia baada ya kuwa mkubwa katika kuhangaika maisha, nikawa niko tofauti na wazazi. Kurudi kuja kuwasalimu, nakuta wazazi wangu wale Wamesikia, wamegeuka, wako kwenye mambo mengine, mambo ya kishirikina, uchawi, nini, wamekuwa ile familia inaogopeka. Sasa mimi nikaamua kueleza ukweli baada ya kubainisha kuwa kweli wana mambo hayo. Baada ya kuwaambia hivyo, basi wazazi wangu wale tukawa hatujahitilafiana mpaka leo hii. Lakini mimi nikawaomba radhi, nikaambia haya mambo mnafanya si mazuri, sio nyinyi mlikuwa hivi, kwa nini mmefikia hivi? Basi wazazi wangu wale wakanipa radhi na tukawa mtafaruku mpaka kesho. Je, mimi hapo na kutoka na wazazi ambao ni waungu wa pili huwa ni mbaya sana. Kwa mimi hapo napata hukumu gani? Maana natamani kuwaomba radhi, natamani kukae sawa, lakini hawakubali mpaka maishani, wamekataa kabisa.
Sawa Shekhe, labda sasa uliingize katika muktadha wa kipindi chetu.
Labda anauliza kwamba toba yangu ikoje katika hili. Kama unavyozungumzia toba, kwa hapa kuna vitu viwili. Inawezekana katika kuwakanya wazazi wako labda ulikuwa na lugha kali, lugha isiyokuwa ya uungwana, na hilo labda hilo kama lilikuwepo, lakini ulichokifanya kuwaasa wazazi wako wasijiingize katika ushirikina ilikuwa jambo zuri, na wao kukunyima radhi zao kwa ajili ya wewe kwamba umewakataza baya, hiyo hazitokudhuru hizo. Lakini baba anabakia kuwa ni baba na mama anabakia kuwa ni mama, hata kama kapotea, tuseme hata kama angekuwa ameritadi, bado ni baba na mama, unabidi watendee wema. Na kwa hiyo kitu cha kufanya wewe hapo ni kusahihisha mule ulimokosea katika asa. Unajua mtu akiwa anataka kuasa jambo, wakati mwingine hamasa inaweza kumpelekea akafanya vibaya, lakini uzidi kuwa nasihi, jamani, mimi nafanya hivi kwa sababu Mtume Ibrahim alisema hivyo na nyinyi mlitulea hivi, haya sio kwa nisomee kwa uchikali wangu uliotumia, lakini nachosema jambo la Mungu, nyie hamuoni kwamba tunasubiri kukutana kwa Mungu kwa busara. Ukifanya hivyo utakuwa umefanya jambo zuri.
Shukrani sana Shekhe. Kwenye laini hapa 0673886660 utanipigia moja kwa moja humo, na kwa sababu muda nao umekwenda na hali ya hewa pia bado haijakaa sawa, basi tafadhali naomba simu moja ya mwisho kupitia nambari ya 0673886660, 0673886660. Simu yangu ya mwisho hapa ndio ambayo ninaiomba. Kama una swali lolote kuhusiana na masala ya toba, kwa maana ya kurejea kwa Mwenyezi Mungu, tafadhali karibu, ama una wazo lako lolote muhimu litakalosaidia katika haya ambayo tuliyazungumza, basi na kwenyewe pia tunakukaribisha. 0673886660. Kwenye laini hapa moja kwa moja tuna msikilizaji. Halo, halo.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala.
Wa alaikum salam bwana, karibu.
Naam, shehe, ni hapo naomba kuuliza kidogo.
Karibu bwana.
Mimi nilikuwa kwenye mienendo iliyokuwa nasafiwa hasa ya dini, lakini baada ya hapo kidogo Mwenyezi Mungu ikaja kutokea mushkili hapo, nikapata na matatizo kidogo, nikaenda upande kidogo, na baadhi yao nikawa kuna watu wananipata, sio kusema wananipata mimi,
Ukisema umeenda upande maana yake ni nini?
Yaani mimi nipotea kidogo, sijaenda sawasawa na dini.
Kupotea kivipi sasa? Hebu tuambie.
Yaani ile hitilafu kidogo, nipata na hitilafu ya yaani, nielekeze vizuri, nilikuwa naaminika sana pale kijijini na jamii inayonizunguka baadhi yao. Alafu sasa sikuelewa kitu gani ikachonipelekesha, alafu ikaja nikawa mimi ndo nimekuwa mpotevu, mwana mpotevu.
Sawa.
Ehe, na baadhi yao wakawa wananifuata, wakawa na wao kidogo wameenda upande. Sasa kwangu mimi inaniuma, na hata nikifikiria na
Sikiliza alivyosema shehe, machozi yanitiririka mashavuni.
Mm.
Ninatamani haswa nirudi haswa haswa haswa, ila kwenye kurudi huku maanake kuna watu walikuwa wananifuata, kwa hiyo naona wale watu walivyopotea, japokuwa wamepotea wao, lakini na mimi pia nimesababisha.
Mm. Mm.
Sababu anasema unaongoza watu inabidi wewe kwanza utulie, kwa sababu watu wanakuangalia wewe.
Mm.
Shehe, hapo naomba kidogo ushauri wenu ili nipate hata moyo wa kuweza kurudi tena.
Basi inshallah, karibu Sheikh.
Inshallah.
Asante sana. Niseme kwamba simu ni nzuri kwa sababu inasema mwenye kama zinasikia uchungu sana, naumia sana. Hiyo ndio mwanzo wa toba.
Mm.
Sasa weka mikakati ya kufanya urudi ukweli wa kurudi. Na mimi nakualikeni nyote mnaonisikiliza, mje mjiunge muwe wana darsa kila Jumapili, mje muwe mnaongezewa kozi za kuwa wacha Mungu wa kweli. Hapa kwenye darsa letu kwa mfano kuna mbinu 20 za mtu kuwakwepa maasi. Leo kama mtu utamwambia kuna mbinu 20, tutajie 3 za kufanya wewe uyakwepe maasi, unaweza kumkuta mtu hajui hata aseme ipi. Kwa hiyo kozi kama hiyo utakufanya udumu zaidi, kukaa katika uchaji zaidi na kubadilisha marafiki, ni nakuwa na kundi jipya la uchaji. Yaani mimi bado kwanza na kuangalia wewe, sikuoni kwamba ushachopoka moja kwa moja katika hiyo hali, na kuona kwamba unatakiwa uchomolewe zaidi. Kwa hiyo jiunge na sisi katika madarasa yetu, katika mafunzo yetu, katika maadha yetu, utakuwa uko makini. Lakini njia nzuri ya kumbadilisha mtu aliyepotea ni wewe kumuombea dua. Toba zitakuja mbele huku. Nitasema kisa cha mtu ambaye ndio mkubwa wa majambazi, aliwafundisha watu wote ujambazi, lakini alipotubu ukweli wa kutubu na majambazi wengine wote nao wakatubu, basi na wewe watu uliowapoteza Mungu ajalie watubu wawe wema.
Naam, Sheikh, neno letu la kufungia.
Neno letu la kufungia ni hili ambalo nilimalizia kwamba jamani, Roma wanavyosema haijengwi kwa siku moja.
Ndio.
Toba yako na Uislamu wako wa dhati hautojengwa kwa kipindi hiki kimoja. Unaweza ukawa umewasha taa iliyozimika, lakini hiyo taa inatumia umeme au inatumia jenereta, inatumia luku, inabidi uiongeze nguvu. Kwa hiyo ili kama kweli mmependa muwe waumini wa kweli, lazima muwe chini ya ulezi wa mlezi. Anakuchunga na wakati mwingine mpaka unakubidi uwe mwazi kwake. Nakumbuka katika mmoja wa walezi walikuwa katika nchi hii na nimtaje kwa kweli alikuwa ni mlezi, itakuwa ni dhulma kutomtaja. Sheikh Muhammad Nasr Al-Qadiri aliondoka, alikuwa mlezi. Nakumbuka katika ulezi wake alikuwa akiwalea watu, hata akitaka kufanya biashara mtu anabidi amwambie mimi nataka kufanya biashara fulani, na yule mlezi Mungu anampa macho ya kuona mbali, ambaye hapana, hiyo usifanye, kwa sababu anaiona itamtoa kwenye uchaji. Leo kama huyu ndugu yetu alipozungumza, utakuta kwa kuna kitu kilitokea ima katika kipato au katika njia ya utendaji kazi wake, ndicho kilichomfikia akapotea vile.
Ndio.
Kwa hiyo ni lazima tujiunge pamoja kwa ajili ya uchaji. Kwa hiyo darasa letu lipo hapa Al-Haramain kila Jumapili, kila Jumapili ya Mungu. Tukimaliza hii Ramadhani tunaingia katika mwaka wetu wa 17, tunauanza mwaka wetu wa 17 wa kuleana watu.
17.
Njoo hapa ndugu yangu, imani yako itakaa sawa. Muombee katika darasa letu pale, tunaombea watu dua, na katika dua hizo wanaweza kunuiza lile kundi langu lilopotea, Mungu lirudisha, Mungu atawarudisha biidhnillah. Kwa hiyo mimi niwahusieni tu kwamba Roma haijengwi kwa siku moja. Uchaji mliokusudia leo unatakiwa unyoshelezee, we utiliwe mbolea, uamiwe. Tafadhali kila Jumapili, hata katika hii Ramadhani, Jumapili ijayo tutakuwa tuko hapo na nyinyi, karibuni, ili Mungu huenda akatuona kwamba tunamtafuta na akaamua atufikishe kule tunakotoka. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yaliyozungumzwa yote na shekhe tuyafanyie kazi, kwa sababu ndio malengo ya kipindi. Tunahitaji kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu watu wote tukae katika mstari, watu wote tuwe katika hali iliyokuwa nzuri ya kiimani pamoja na kimatendo. Mimi naitwa Jamil Poli, kwa niaba ya Sheikh Hassan Chizenga tunasema shukran sana. Kwa wale ambao watahitaji kuzungumza na Sheikh, Nambari zake ziko wazi kuanzia sasa hapa, kwa kuwa tayari amekushamaliza kuzungumza, unaweza ukampigia katika nambari hizi 0715 280 653, 0715 280 653 ama 0754 280 653. Kipindi hiki cha Toba za Waja Wema kipo kila siku ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuanzia mida ya saa 5. Kwa hivyo tuungane tena kesho insha Allah, tukutakie kila la kheri na usiku mwema. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.